Wasafi TV kama kawa kama dawa. E bana, badi inakuaje?
Poa sana, ni aje?
E bana, ni mzuka au sio bana?
Mzuka mwingi, yeah.
Still number one on trending, huh?
Yeah. Yeah, sure.
Feeling inakuaje?
Inakuwa inaendelea kuwa mzuka zaidi kwa sababu of course tunafanya vitu vizuri kwa ajili ya watu.
Yeah.
So watu wakipokea kwa ukubwa huo inakuwa noma zaidi.
By the way, hongera sana, ngoma inafanya poa, lakini pia hongera sana kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye game.
Nashukuru. No.
Lately ulikuwepo pande za Kenya na ulipiga show pale, ilikuwa shazi sana.
No.
Ilivyopigwa hii hapa ngoma kilitifuka sana, kilichafuka sana, mapokezi yalikuwa makubwa, kuona fans wanaimba na wewe line kwa line, wanaitikia, wanashangwe.
Ya, balaa. Noma sana. No.
Hivi ukikutana na vibe kama ile kwenye stage, watu wako nyomi kama vile, ukiwa msanii afu ndo umetoka kutoa ngoma na ndo kwanza yani bado ya moto, inakuwa ni feeling gani? Unakuwa unajisikiaje? Lakini pia kuona mashabiki wanaimba na wewe.
Of course ni noma, yani inakuwa feeling funny hivi amazing. Lakini kubwa zaidi sehemu kama ile nilikuwa sijatarajia. Unajua hii sound imekaa kama ni sound funny ya kacha yetu. Kama singeli, lakini nimeifuse kidogo na afrobeat, kwa hiyo imekaa katikati. Sasa sikutegemea kama ingekuwa na mapokezi ya namna ile. Kwa sababu mimi nazoea Mombasa wanapenda nyimbo hizi za kulialia nini na nini.
Yeah.
Lakini ile chuma ilivyopigwa ilikuwa kama ndo wanaisubiri.
Yeah, ndo kama show ilianza pale.
Was crazy.
Yeah.
Watu wote yani kwa noma.
Oh yeah.
Na vibe yako na hata energy ambayo ulikuwa nayo ilikuwa ni tofauti sana kwenye wakati uko pale kwenye stage. Na kama ambavyo umesema aina ya mziki hiyo ni tofauti kwa upande wa kule.
Naam.
Kuona nchi kama Kenya inakusupport kwa kiwango kikubwa kama hivyo, pia na yenyewe inaongea nini kwenye mziki wako? Kwa sababu hata ulivyotoa albamu yako The Godson, nyimbo zako nyingi sana zilikuwa zinafanya vizuri kwenye chart trending ya Kenya.
Kweli.
Ikiwepo ngoma ya Nairobi pia imekaa kwenye chart kwa muda mrefu sana.
Naam. Kwa muda mrefu sana. Yeah.
Yeah.
Najisikia faraja sana. Unajua kuna kipindi nilienda Kenya. Ilikuwa ni plan yetu kwenda Nairobi kufanya media tour na nini na nini na baadhi ya ngoma hivyo. Lakini kilichotusukuma kwenda Kenya, nakumbuka mwaka uliopita zilitokaga chati za YouTube. Kwa Bongo tulikuwa tumetikisa sana kwenye ile chati.
Yeah, ilikaa pale.
Yani ilikuwa noma, lakini pamoja na Bongo tumetisha, lakini bado mimi nilikuwa namba za mbali sana. Kwa ile kitu sio kwamba sikupata ule wivu wa nini, iliniuma tu kwamba yani kwa nini niwe mbali kiasi hiki. Kwa nikasema nina kazi ya kufanya upande huu pia. That's why nimejichallenge, ndio maana nikaibuka pale, nikapiga media tour, nikapiga na ngoma moja inaitwa Statue.
Ilikuwa unajichallenge. Yeah.
Noma sana Kenya. Baada ya hapo, kwa sababu nilivyoenda Kenya nilikuwa tayari ile ngoma ya Nairobi ninayo na BN.
Yeah. Yeah.
Lakini nikasema hii itatoka na album moja kwa moja. Kwa nikafika pale nikarelease ile Statue, kaja tukatoa na hiyo na BN. Malengo yangu yakawa yametimia 100%.
Oh yeah.
Yeah.
Naam.
I like